Fariki muda mrefu. Alafu umefufuka. Hey. Hai. Mimi mwenzio naogopa sana maiti. Naogopa sana watu ambao wamekufa. Sasa mwenyewe naogopa kufa brother. Brother, kufa sio kuzuri brother. Dunia nzuri brother. Mimi naomba tu mimi wewe mchukue tu mke wako, mimi niache tu na maisha yangu. Wewe brother, wewe mchukue tu mke wako. Mimi kwanza hata simtaki. Mimi na kayuka, mimi sitaki kuyayuka. Aka.
Wewe ni kiumbe dhaifu sana,
Kweli kweli mimi dhaifu brother. Yaani brother mimi mzio. Ile tonge la ugali ile mega tu siwezi, yani hivyo kwa dhaifu. Na kwa nakula kama mbwa nakula chakula hizi brother. Naomba tu nisamehe tu brother. Nionyeshe tu njia kwenda nyumbani mimi niondoke brother.
na nilishaapa yoyote yule atakayoingia mezani yangu
Utamsamehe. Brother, utamsamehe bila kujua ona roho nzuri. Sio umevaa nguo nyeusi. Kwa za msiba.
nitamfanyia kitu kibaya sana.
Kitu kibaya. Kanikataa.
Wewe ni nani?
Hupaswi kunijua.
Kwa nini unaingia kesi ambayo sio kuhusu?
Na wewe, kwa nini unapenda kumwonea kiumbe dhaifu kama huyu?
Kwa nini umekuja hapa?
Kwa sababu nimekuja
Unajidanganya, unajidanganya. Hauwezi kumsaidia.
naweza kumsaidia
Unajidanganya.
mwenyewe. Unajidanganya mwenyewe. Usiniogope. Mimi siko kama wale watu unaowafikiria wewe.
Wewe ni nani? Na kwa nini umenisaidia?
Ipo siku utanijua mimi ni nani na kwa nini nimekusaidia.
Naweza kuuliza swali?
Niulize.
Jina lako unaitwa nani?
Ipo siku utanijua.
Naweza kujua swali lingine tena?
Niulize.
Hapa ni nyumbani kwako?
Hapana.
Kwa nini umenileta hapa?
Nimekuleta hapa kwa sababu ya kukusaidia.
Nawezaje kurudi nyumbani kwa huku nimeona kama ni porini, majani majani. Nawezaje kurudi nyumbani?
Usijali, nitakusaidia, lakini usimwambie mtu yoyote. Hii ni siri. Tumeelewana?
Nimekuelewa kuhusu hilo mkuu. Mimi sio mbea. Umbea mimi sijafunzwa.
Sawa.
Naomba nielewe basi. Mimi niko na wewe basi. Kwa nini unanifanyia hivi?
Kiukweli najutia kwa nini nimekufahamu. Lakini pia bila kusahau naumia kukuona mbele ya macho yangu. Vile vile la kuongezea ni kwamba sihitaji kuendelea kukufahamu tena. Kwa sababu uwepo wako umesababisha matatizo makubwa sana kwenye familia yangu. Umenifanya naishi kama mtu ambaye naumia sana nikifikiria hicho kitu. Umesababisha matatizo, umesababisha mustakabali wa maisha yangu umepinda pinda au ueleweki kwa sababu yako. Naomba kaa mbali na maisha yangu.
Sawa, mimi nakubali. Mimi ndo msababishaji wa kila kitu. Mimi ndo ambaye nasababisha wewe uumie. Mimi ndo ambaye yani ni kila kitu. Lawama zote mimi nazibeba. Sikatai. Ila ukweli utabaki pale pale. Nakupenda, nielewe. Sema nini unahitaji basi mimi nifanye. Niko tayari kwa lolote lile.
Wewe sikia bwana, au sio? Hata wanadamu wenyewe wanakwambia mke wa mtu sumu ujue. Alafu ukiona unatembea mke wa mtu kuna mambo mawili, kupasuka au kubakwa. Sawa eh? Mimi vitu hivyo mimi sivitaki. Mtoto bado mbichi mimi, hata mkubwa wa shingo hajanitoka. Eh? Mumeo kaja anakutaka mke wake, si uende kwa mumeo? Unaning'ang'ania mimi vipi?
Hapana, hapana, mimi siwezi. Utakuwa unanionea. Na unaikataa nafsi yangu kwa nini? Kosa langu kukupenda.
Kwa hisia zangu basi. Nionee huruma hata kwa macho. Nakutaka. Nahitaji kuwa na wewe.
Halisi ya ukweli ni kufuata ukweli vile ambavyo unahitaji. Lakini vile vile bila kusahau kwamba maana halisi ya tukio ni kulifuata vile tukio ambavyo linahitaji. Na maana halisi ya upendo ni kuthamini ule upendo ambao mwenzako anakupenda. Kuthamini thamani ya moyo ambayo mwenzako anatoa kutoka kwake kuja kwako. Why unamtenda mtu ambaye yuko tayari kufanya kitu chochote kwa sababu yako? Mumeo anakupenda, baki naye.
Wewe haujui tu. Laiti mimi nisingekuwepo, wewe usingekuwa hapa sasa hivi. Nimetoa msaada mkubwa sana. Na nakuahidi hamna chochote atakachoweza kufanya ikiwa mimi nipo. Nielewe basi. Nahitaji kuwa na wewe. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Wewe sikia bwana, usinitilie sura huruma. Mimi mwenyewe kubakwa vile vile naogopa. Sawa? Kwa sababu gani? Haiwezekani mtu amenifuata, sura ngumu, sura hip hop, ana midevu, sura kama kalapina. Alafu mwisho wa siku, yani nyani sio nyani, kima si kima, midevu mwili mzima yani. Alafu mwisho wa siku amevaa nguo mweusi anayuka yayuka. Mimi nimevaa nguo nyeusi mwenzangu, nimejaribu kuyayuka nimeshindwa. Mimi naumia, naumia moyoni.
Yaani nakupenda. Kwenye moyo wangu wewe ndio una nafasi peke yako. Na sio yeye. Jaribu kunionea huruma basi.
Hivi majini nao wana makabila eh? Wewe unazungumza kabila gani? Mjapani, Mchina, Muhehe, mkabila gani? Wewe utakuwa kama so Mdigo wewe au wewe utakuwa Mzalamu wewe? Kwa sababu mbishi mpaka Wazalamu kila Jumapili kwenye ngoma, kila Jumamosi au Matumbi. Masielewi, mpaka mbishi yani unapitiliza sasa. Nimekwambia si kutaki hata kama unayayuka, mimi sitaki.
Mimi nakupenda. Kwani unaongea hivyo?
Niache na maisha yangu.
Hapana.
Wewe unanifatafata, unanisababishia mimi nataka kubakwa.
Wewe nakupenda na nahitaji kuwa na wewe. Nielewe basi. Kwani unaukosesha moyo wangu furaha?
Majini nao analia.
Kwani unikosesha amani?
Mimi mwenyewe nakupenda. Sema sasa ile babu madevu ile mimi babu madevu mimi naliogopa. Yaani babu limekuja jitu limevaa miguo, limevaa nguo hip hop yani.
Nipo naye na nakuhakikishia kwamba nitakulinda. Hataweza kufanya kitu chochote.
Ah, mimi kanitokea hapo vitu ambavyo wamefanya mimi
Hapana, hataweza kufanya lolote. Niamini mimi nachokiongea.
ulinikimbia wewe, wewe unafanya hivi wakati ulinikimbia mimi napata tabu peke yangu, wewe umenikimbia. Hapo unafanya mimi
Nakupenda.
wewe nakupenda pia. Sema usirudie kwa sababu mimi mwenyewe mimi nakuwa naumia moyoni. Inawezekana wewe mumeo aje mimi anisulubu, atanisulubu vipi?
Nashukuru kwa kunielewa.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Umefuata nini tena hapa?
Mganga, kiukweli mustakabali wa maisha yangu umezidi kuwa yani haueleweki kiukweli. Na matatizo yamezidi kuwa makubwa. Na ndio maana nimeamua moja kwa moja nije kwako ili mradi unisaidie. Sasa hivi kuna matatizo zaidi ya yale ambayo wewe unayajua.
Wewe unajua mimi nishakukataa kilingeni kwangu usifike. Umefuata nini tena? Umesahau kilichonikuta eh? Unataka uniue hapa kilingeni kwangu?
Mganga, hiyo ajali kazini.
Kutaki. Naomba uondoke.
Ah, mganga, kuondoka ngumu. Mimi siondoki. Mimi kama unataka kusaidia nalala hapa hapa, naamka hapa hapa, najisaidia hapa hapa, siondoki.
Lala wapi?
Hapa hapa kilingeni. Mimi utaangalia wapi?
Hapa walali watu.
Kama unataka kunisaidia mimi atanisaidia nani?
Walali watu.
Sasa mimi ndo siondoki. Yaani mimi nalala hapa hapa mganga. Yaani ufanyaje mimi nalala hapa hapa.
Kwani wewe umeacha waganga wangapi huko mjini mpaka umekuja hapa?
Eh? Sasa si fake. Hilo swali wale waganga wa Kichina. Mimi nataka mganga wewe original OG iPhone.
Sawa sawa, nilikuwa nakupima imani tu. Nipe mkono.
Unaona eh?
Nipe mkono. Sawa sawa, nitakusaidia. Dawa ipo.
Ah?
Sema kabla sijakupa dawa, lazima niangalie kipi kimekukuta kijana wangu.
Kweli mganga fanya hivyo, angalia maana da.
Matatizo makubwa sana, sio madogo. Kuna jini wa kiume,
Ehe, sasa huyo jini wa kiume ndo kanifanya nije hapa mganga. Jini wa kiume mbaya na sura mbaya, haeleweki yani.
sio sura tu, hata roho yake pia mbaya,
Kweli naamini kaniumiza mganga.
na kashaua, kashaanza kuua.
Amemuua shemeji yake.
Kaua?
Kamuua shemeji yake. Kila nikitazama sijui wapi katokea huyu mtu. Kila nikiangalia kwenye darubini yangu alipotokea sijui. Tukiacha huyo, kuna wa kike. Wa kike amejitokeza, wa kike. Na huyu pia sijui katokea wapi. Ila huyu sasa wa kike ndio msaada mkubwa sana kwako. Ukiacha mimi, anakuja yeye, ana nguvu za kutosha.
Sasa mganga, mimi nataka unisaidie bwana. Ukiniambia bwana jini wa kike, mimi nitamuone wapi jini wa kike mganga? Mimi jini wa kike nitamuone wapi? Wewe nisaidie, mimi nimekuja kwako wewe unisaidie.
Sawa.
Kuna mambo ya jini wa kike, mimi jini wa kike namuone wapi mganga?
Sawa. Sawa, lakini ukiacha mimi, huyu wa kike pia ana nguvu za kutosha. Nitakusaidia. Ila ninachokuomba tu leo, uondoke, uje kesho dawa utapata.
Ah. Mganga wanikataa mganga.
Sikukatai wewe wangu, tumetoka mbali mimi na wewe. Nenda tu, kesho uje utapata dawa. Nenda uje kesho dawa utapata. Sasa mbona uendi?
Nataka jelo hiyo hapo hiyo.
Unataka nini?
Hiyo jelo mimi ndo naitaka hiyo.
Wewe bahili sana wewe. Wenzako anakuja hapa anaacha hela kama hivi. Wewe unakuja mifuko yako ondoka hivyo hivyo.
Ah, mganga mimi sina nauli. Sasa mimi nitahitaji kwa miguu wakati wewe mimi hapa naona hela ipo bwana mganga. Hapa hii. Asante bwana.
Haya, kesho uje.
Haya mganga.
Hiyo tabia sio nzuri. Kwa mganga kukopwi. Hiyo naandika deni.
Umefuata nini katika himaya yangu na kwa nini unapenda kufuatilia mapenzi yangu?
Hivyo mwanamke, kwa nini uko tayari kuutesa moyo wangu? Kwa nini unakuwa hivyo? Bado tu unaendelea kuutesa moyo wangu, bado unaendelea kuninyanyasa. Yote sababu ya mapenzi. Nakupenda, nakuhitaji, sitoacha. Kama nilivyosema, henzi na henzi, popote utakapoenda basi nipo sambamba na wewe. Unaniumiza. Kosa langu mimi nini? Kumbuka kwamba wewe ndio umesababisha mimi kifo changu. Kumbuka wewe umesababisha matatizo chungu mzima. Bado umeona haitoshi, wataka kumtafutia huyu kijana wa watu pia. Atoweke katika ulimwengu, aende katika dunia nyingine. Nakupenda. Yote mimi nalia sababu yako. Nateseka sababu yako.
Futa katika akili yako, huwezi ukawa na mwanamke kama mimi katika maisha yako. Siwezi nikawa na mfu kama wewe. Mimi ni mfu, bado niendelee kuwa na wafu, kitu ambacho hakiwezekani. Alafu jiulize, kwa nini umekosa kuwachukua wafu wengine ukanifuata mimi?
Mdomo wako umejaa na kiburi. Unaongea maneno ya kiburi, maneno makali, bila kutazama kuona thamani ya moyo wa mwenzako kwa ajili ya huu kiumbe ambaye yupo hapa. Na hapa nitamfanyia kitu kibaya, nitamuua.
Futa kinywa chako, funga kinywa chako na usirudie tena kuongea kauli za kipumbavu kama hizo mbele yangu. Huwezi kumfanya kitu chochote kile katika ulimwengu huu enda.
Nina uwezo, nina uwezo. Yeye ni kiumbe dhaifu sana kwangu, naweza kumbadilisha vyovyote vile ninavyotaka mimi.
Unajidanganya. Unajidanganya. Nilishakuonya mara ya kwanza na hii narudia tena kwa mara nyingine. Endapo ukithubutu.
Mimi niko hapa napigania penzi langu, na nitaingia katika himaya yako muda wote kwa ajili ya upendo wangu. Nakupenda, nakuhitaji. Wewe ni mama watoto wangu.
Siwezi kumpenda kiumbe kama wewe kwa mara nyingine. Naomba ulitambue katika akili yako. Na ole wako urudi katika himaya hii tena.